Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la
Ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu
akbar walillahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabaja hapa tuko Pongwe katika kaunti ya Kwale Tiwi, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa dada yetu akishirikiana na mume wake, dada yetu ambaye anaishi katika maeneo haya haya ya Likoni, si maeneo haya haya, maeneo ya Likoni. Hapa tuko Likoni hapa. Kwa hivyo dada yetu ambaye anaishi katika maeneo ya Likoni na yeye ni mzaliwa wa mji wa Mamburui,
Na kisima hiki ni kisima cha 101.
Tumwambia dada yetu pamoja na mume wake, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Alhamdulillah, maji yako tayari, na kama tulivyotangulia kusema katika video iliyotangulia siku tulipokuwa tunaanzisha mradi kama huu, tukasema kwamba maji haya yatakuwa yakitumiwa na watu wa maeneo kama haya, tukimaanisha jamii nzima ya maeneo kama haya, lakini pia watoto wa madrasa watakuwa wakitumia maji kama haya, lakini msiachezee. Sawa jamaa, au mtatezea? Watakuwa wakitumia maji kama haya, na pia msikiti wetu huu mnaona mbele yetu, waumini wanaoingia katika msikiti huu pia watakuwa wakitumia maji kama haya. Basi hatuna la zaidi isipokuwa ni kuzidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awabariki nyinyi na wote wale wanaoshirikiana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah kwa hili na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa msaada huu. Vile vile tunaombea wale ndugu zetu ambao wamechangia na waliokusudia kutekeleza mradi huu, Mwenyezi Mungu awape jaza njema, awahifadhi katika maisha yao, awape mazuri ya maisha, afya njema, na watakaotangulia pia Mwenyezi Mungu awahifadhi na awekee jaza yao kesho siku ya Kiyama waone malipo yao inshallah. Na sisi tutatumia kwa utaratibu na ndugu zetu pia watatumia maji haya pia inshallah biidhnillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Haya, tuko na vyoo viwili. Nimeanza ya wanaume imesimama aina ya plasta, kuna basin nimenunua hazijawekwa na piping, nikajenga nyingine hapo nyuma. Nataka hao watoto wasitumie hizo, watumie zile kule nje, lakini nimezisimamisha kwa sababu nimejenga nimemaliza, hazina plasta, sijatoboa, nimeweka tu meziba, bado kuweka basin, niweke milango ndipo nianze kuzitumia ili haya maji pia nipitishe upande huo, lakini sasa nimekwama, hakuna mtu akunisaidia. Hivyo sijaipigia hesabu, lakini nikipata mifuko kama 30 tapiga plasta huko, mpiga plasta hapo, alafu nimalize hiyo nione kutakuwaje. Ala kula hali.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama tulivyotangulia kusema kwamba alhamdulillah tumeweza kupata maji hapa, maji ambayo yatatumika madrasa, msikiti na watu wanaoishi katika maeneo kama haya watakuwa wakipata maji kama haya. Lakini pia kuna changamoto nyingine hiyo ambayo ustadhi wetu ameweza kututajia, nayo ni changamoto ya choo. Wataka kujengewa choo, tayari wako na baadhi ya vifaa. Kwa hivyo tukipata alal aqali shilingi 70,000 tuna imani tutaweza kukamilisha gharama ya kukamilisha choo hiko ambacho kinajengwa kwa upande wa madrasa, ili wanafunzi wasiende tena yani kutumia vyoo vya msikiti. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtaturuhusu jamaa.
Sawa, Tutawasiliana nao walimu.
Inshallah. Kwaherini. Tutaonana jamaa, sawa? Tutakuja mara nyingine, sawa? Na tutafurahi. Ustadh, tutaonana inshallah. Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.